Kwanza kabisa ningependa uweke maoni yako kwenye comment section. Kati ya Simba ama Yanga, ni timu gani ambayo imefanya usajili ambao umekukosha kweli kweli, na nani ambaye unamuona anakwenda kuwa bingwa msimu ujao 2023 2024? Weka maoni yako kwenye comment section. Naam, Wekundu wa Msimbazi walitamba ya kwamba wamemnyakua airport mchezaji Fabrice Ngoma ambaye hapo awali ilitajwa moja kwa moja anasajiliwa na Young Africans, lakini mambo yakabadilika. Wekundu wa Msimbazi wakamtambulisha rasmi ya kwamba ni mchezaji wa wanyama hao, lakini hivi leo mambo yamewabadilikia Wekundu wa Msimbazi, na sasa tunaweza kusema kwamba Young Africans wameamua walipize kisasi kwa kile ambacho Wekundu wa Msimbazi waliwafanyia kwa Fabrice Ngoma airport. Luis Miquissone hapo awali ilikuwa ikitajwa kwamba muda wowote anaweza akatua ndani ya Simba Sports Club, lakini mambo yamebadilika. Katika hatua za mwisho mwisho ilielezwa kwamba Luis Miquissone anafanya mawasiliano na uongozi wa Simba Sports Club, ambapo kitu kipekee ambacho kilikuwa kikikwamisha Luis Miquissone kutotua haraka nchini Tanzania ilikuwa ni makubaliano ya kiwango cha mshahara ambacho anakuja kukipata akitua kwa Wekundu wa Msimbazi. Young Africans wakaona hii ndio opportunity ya kuweza kumaliza kila kitu, kwa kuwa Wekundu wa Msimbazi walikuwa na sita sita namna ya kumpa mshahara Luis Miquissone. Sasa Young Africans kupitia kurasa zao za mitandao ya kijamii wamemtangaza rasmi Luis Miquissone kama mchezaji wao ambaye amepata mkataba wa miaka 2. Hii naweza nikasema kwamba ni mechi ya kisasi. Young Africans wameona haiwezi kumalizika hivi hivi. Fabrice Ngoma walipigwa juu kwa juu, na sasa na wao wameamua wamchukue Luis Miquissone. Kati ya Simba ama Yanga, nani unaona amelamba kalata dume, kumpata Fabrice Ngoma ama kumpata Luis Miquissone? Kula yako ipo upande gani? Hakikisha unaweka maoni yako kwenye comment section, lakini usisahau kuhakikisha unabonyeza maneno yaliyoandikwa subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele. Kwanza kabisa ningependa uweke maoni yako kwenye comment section. Kati ya Simba ama Yanga, ni timu gani ambayo imefanya usajili ambao umekukosha kweli kweli, na nani ambaye unamuona anakwenda kuwa bingwa msimu ujao 2023 2024? Weka maoni yako kwenye comment section. Naam, Wekundu wa Msimbazi walitamba ya kwamba wamemnyakua airport mchezaji Fabrice Ngoma ambaye hapo awali ilitajwa moja kwa moja anasajiliwa na Young Africans, lakini mambo yakabadilika. Wekundu wa Msimbazi wakamtambulisha rasmi ya kwamba ni mchezaji wa wanyama hao, lakini hivi leo mambo yamewabadilikia Wekundu wa Msimbazi, na sasa tunaweza kusema kwamba Young Africans wameamua walipize kisasi kwa kile ambacho Wekundu wa Msimbazi waliwafanyia kwa Fabrice Ngoma airport. Luis Miquissone hapo awali ilikuwa ikitajwa kwamba muda wowote anaweza akatua ndani ya Simba Sports Club, lakini mambo yamebadilika. Katika hatua za mwisho mwisho ilielezwa kwamba Luis Miquissone anafanya mawasiliano na uongozi wa Simba Sports Club, ambapo kitu kipekee ambacho kilikuwa kikikwamisha Luis Miquissone kutotua haraka nchini Tanzania ilikuwa ni makubaliano ya kiwango cha mshahara ambacho anakuja kukipata akitua kwa Wekundu wa Msimbazi. Young Africans wakaona hii ndio opportunity ya kuweza kumaliza kila kitu, kwa kuwa Wekundu wa Msimbazi walikuwa na sita sita namna ya kumpa mshahara Luis Miquissone. Sasa Young Africans kupitia kurasa zao za mitandao ya kijamii wamemtangaza rasmi Luis Miquissone kama mchezaji wao ambaye amepata mkataba wa miaka miwili. Hii naweza nikasema kwamba ni mechi ya kisasi. Young Africans wameona haiwezi kumalizika hivi hivi. Fabrice Ngoma walipigwa juu kwa juu na sasa na wao wameamua wamchukue Luis Miquissone. Kati ya Simba ama Yanga, nani unaona amelamba kalata dume, kumpata Fabrice Ngoma ama kumpata Luis Miquissone? Kula yako ipo upande gani? Hakikisha unaweka maoni yako kwenye comment section, lakini usisahau kuhakikisha unabonyeza maneno yaliyoandikwa subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele. Kwanza kabisa ningependa uweke maoni yako kwenye comment section. Kati ya Simba ama Yanga ni timu gani ambayo imefanya usajili ambao umekukosha kweli kweli, na nani ambaye unamuona anakwenda kuwa bingwa msimu ujao 2023 2024? Weka maoni yako kwenye comment section. Naam, wekundu wa Msimbazi walitamba ya kwamba wamemnyakua airport mchezaji Fabrice Ngoma ambaye hapo awali ilitajwa moja kwa moja anasajiliwa na Young Africans, lakini mambo yakabadilika. Wekundu wa Msimbazi wakamtambulisha rasmi ya kwamba ni mchezaji wa wanyama hao, lakini hivi leo mambo yamewabadilikia wekundu wa Msimbazi, na sasa tunaweza kusema kwamba Young Africans wameamua walipize kisasi kwa kile ambacho wekundu wa Msimbazi waliwafanyia kwa Fabrice Ngoma Airport. Luis Miquissone hapo awali ilikuwa ikitajwa kwamba muda wowote anaweza akatua ndani ya Simba Sports Club, lakini mambo yamebadilika. Katika hatua za mwisho mwisho ilielezwa kwamba Luis Miquissone anafanya mawasiliano na uongozi wa Simba Sports Club, ambapo kitu kipekee ambacho kilikuwa kikikwamisha Luis Miquissone kutotua haraka nchini Tanzania ilikuwa ni makubaliano ya kiwango cha mshahara ambacho anakuja kukipata akitua kwa wekundu wa Msimbazi. Young Africans wakaona hii ndio opportunity ya kuweza kumaliza kila kitu, kwa kuwa wekundu wa Msimbazi walikuwa na sita sita namna ya kumpa mshahara Luis Miquissone. Sasa Young Africans kupitia kurasa zao za mitandao ya kijamii wamemtangaza rasmi Luis Miquissone kama mchezaji wao ambaye amepata mkataba wa miaka 2. Hii naweza nikasema kwamba ni mechi ya kisasi. Young Africans wameona haiwezi kumalizika hivi hivi. Fabrice Ngoma walipigwa juu kwa juu na sasa na wao wameamua wamchukue Luis Miquissone. Kati ya Simba ama Yanga, nani unaona amelamba kalata dume, kumpata Fabrice Ngoma ama kumpata Luis Miquissone? Kula yako ipo upande gani? Hakikisha unaweka maoni yako kwenye comment section, lakini usisahau kuhakikisha unabonyeza maneno yaliyoandikwa subscribe chini ya video hii kisha